Na mtazamaji, shukran za dhati kwa kuungana pamoja nasi. Ni furaha iliyoje Mwenyezi Mungu kututunuku siku hii ya leo tukaweze kuungana na wewe hapo nyumbani. Ninatumai u buheri wa afya. Mtazamaji, leo tumesema tutazungumzia jambo ambalo ni la kawaida, ni jambo ambalo limekuwa likitukia, ima iwe ni katika runinga. Hizi habari tunazipata kwa wingi. Wanaume wamekosa hadhi, wanaume wamekosa turhani, wamekosa heshima. Je, ni nini hiki haswa kinachosababisha wanaume kufanya vitendo vingine ambavyo si vya utu? Hawana utu kama vile wanavyosema. Moyo unapoingiwa na kutu, mtu akakosa kuwa na utu, anakuwa na ubutu tu. Leo mtazamaji, tutaangazia jambo fulani ambalo limekuwa likitukia, na swali tunaloliuliza ni je, mwanamume anapaswa kuishi vipi na jinsia ya kike? Mwanamume anapaswa kuishi vipi na jinsia ya kike? Naam, siko peke yangu, ninaye Bwana Salim. Karibu.
Naam, asante sana.
Salim ni mzee ambaye Mwenyezi Mungu amepata kumsaidia kwa kuweza kushauri, kupatiana wosia. Ni mchungaji katika kanisa moja linaloitwa Morop Local Believers Church. Zaidi na hayo, Salim ni mtunzi na yeye kuhani mashairi.
Naam,
Natumai tukimalizia kipindi utakariri beti kama mbili hivi, nitakupa nafasi.
takariri kidogo. Asante.
Naam, moja kwa moja Bwana Salim.
Naam.
Mwanamume mbona amefikia pahala pakuwa sasa hawezi aminika katika jamii, haswa panapokuwa na jamii na jinsia ya kike?
Kweli hilo ni jambo ambalo bila shaka ni kinaya. Najua kinaya ni jambo ambalo ni kinyume cha matarajio, kile ambacho kwa Kiingereza wanaita irony. Kwa sababu mwanamume pasina mwanamke ana upweke kama tulivyosema kwenye kipindi chetu kimojawapo.
Naam.
Na utakuta kwamba Mwenyezi Mungu katika kumweka mume na mke katika sayari hii ya dunia alikusudia kumuondolea upweke.
Naam.
Alikusudia ya kwamba huyu mwanamume afaidike na uwepo wa kiumbe wa kike katika mazingira yake.
Naam.
Na inapofikia mahala ambapo sasa unakuta huyu mwanamume ambaye katunukiwa na Mwenyezi Mungu nafasi na fursa ya kipekee kuishi na kiumbe wa jinsia ya kike, iwe ni mke wake katika mazingira yake, inapofikia mahali ambapo sasa anageuka na anakuwa katili, anamgeuza yule mke kuwa chombo cha kumshambulia, chombo cha kumdhalilisha na kumkandamiza, basi bila shaka hilo ni tatizo kubwa sana.
Naam. Naam.
Ni tatizo kubwa sana. Na mimi nafikiri katika visa vingi ambavyo nimekutana navyo, nimeona kuna hili jambo la utumizi wa mihadarati pamoja na vileo likichangia sana.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia katika maeneo mengi kule mitaani, kule vijijini, utakuta kwamba nyumba ambapo kila siku mke anapigwa pigwa, ukichunguza utakuta mume aidha ni mlevi ama anatumia bangi au kileo cha aina fulani.
Naam. Naam.
Japokuwa hayo tu sio kwamba ndiyo sababu pekee ya hali hiyo, lakini kwaweza kuwa na mambo aina mbalimbali ambayo yanachangia kufikisha mambo katika kiwango hicho, ya kwamba mume atakosa kuishi vizuri na mke wake ama jinsia ya kike katika mazingira anamoishi.
Naam. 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 Naam, kuna kisa ambacho kilipata kutukia hapa mjini Nakuru majuzi tu, ambapo kwamba mwanamume alikuwa anaishi na dada ya mke, lakini wakapatwa wakifanya kitendo ambacho ni cha kujamiana, na hilo jambo likazua hamaki na wengi kuhusika kwa sababu ya tendo hilo.
Naam. Naam. Naam, naam, naam. Naam.
Naam, swali ni je, ni nini hiki kinachosababisha mwanamume kukosa utu? Anaenda na kupita mpaka wa kuwa sasa anaweza chukua dada. Wengine umepata na hata kusikia wana tabia konradhi ya kubaka mpaka hata mbuzi.
Naam.
Ni ukosefu wa maadili, ni malezi mabaya. Hebu kidogo tuangazie hili jambo.
Nafikiri hiyo ni ishara ya kwamba jamii iko katika hatari kubwa kabisa.
Naam.
Na ikiwa hatutaketi chini na kutafakari, na ndio sababu nashukuru Mungu kwa ajili ya vipindi kama hivi.
Naam.
Kama hatutaketi chini na kutafakari ni wapi ambapo tumekwenda mrama, tumekwenda kombo kama jamii, basi mambo yanaweza kudorora hata zaidi.
Naam.
Kitu cha kwanza ambacho nakiona, kuna huo utumiaji wa mihadarati.
Naam.
Hivi sasa takwimu zinazotokana na chunguzi mbalimbali zilizofanywa zinaonyesha ya kwamba wanaume wanatumia sana mihadarati, wamekuwa wafungwa wa mihadarati.
Naam. Naam. Naam.
Na katika mazingira kama hayo, unajua mihadarati itafanya mtu fikira zake zisifikirie vizuri, zisifikirie sawasawa, na kumfanya mtu akawa pia mzembe.
Naam.
Kama mwanamume mtu mzima unakuta anashinda kule katika vyumba vya ulevi mchana kutwa ni kulewa chakari, mtu hajijui wala hajielewi, hasikii la muadhini wala la mteka maji kisimani.
Naam. Naam.
Sasa mtu kama huyu akija pale nyumbani analeta rabsha chungu nzima. Kwa nini? Kwa sababu anaitisha chakula ambacho yeye hakukileta. Na yeye kama mume ndiye mchuma riziki mkuu, jamii inamtazama kama mchuma riziki pale nyumbani.
Naam. Naam.
Sasa anakuja anaitisha chakula ambacho yeye hakukileta.
Naam.
Halafu unakuta kwa sababu pengine mke ni mkarimu, ni mnyenyekevu, analeta kile ambacho yeye amewezeshwa kukileta, ikiwa pengine ni ugali na hiyo sukuma wiki, ama ugali na mboga mboga hizi, ama hata uji.
Naam.
Sasa mume anaruka, anawaka, anakuwa kama mwendawazimu, anaanza kumpiga, kumtukana na kadhalika. Kwa hivyo kuna hilo la utumiaji wa mihadarati na pombe pia kwa kukithiri.
Naam.
Haya, jambo jingine ambalo pia naliona ni ushawishi mbaya.
Naam.
Hilo hatuwezi tukalifutilia mbali.
Naam.
Ushawishi mbaya ya kwamba je, huyu mume ni watu gani ambao anashinda nao mchana kutwa? Na hawa watu wanaoshinda nao mchana kutwa wanamwambia nini?
Naam.
Kwa sababu kuna watu kule nje ambao kila wakati wanapozungumza wana uchungu fulani, mioyo yao imesonga vifundo.
Naam.
Sijui walifanyiwa nini na bibi zao, sijui walifanyiwa nini na mama zao, lakini utakuta aghalabu wanapozungumza yale maneno yanayowatoka ni kuelekea kwa bibi zao, lawama chungu nzima, matusi chungu nzima, na kuwadunisha
Naam. Kwa sababu wewe hutoa kile kilichoko katika moyo. Kama moyo wako umehifadhi kinyongo, ukifika mandhari hata yawe vipi, unayabadilisha na kuanza kutoa mambo ambayo ni si mazuri.
katika moyo. Naam. Mambo ambayo si mazuri.
Naam.
Sasa unakuta ya kwamba ikiwa mtu kama yule umemgeuza kuwa hashuo, yani kuwa ndio kituo chako, kwamba wewe mume ukitoka kazini huyu ndiye mtu unayefungamana naye muda mrefu, huyu ndiye mtu unayekaa naye.
Naam. Naam.
Basi ikiwa hutakuwa na msimamo thabiti na wewe mwenyewe ukawa mtu mwenye tabia ambayo ni nzuri, ili kuanza kumgeuza na kuvunja ile athari mbaya aliyonayo yeye, basi kama si hivyo yeye atakuathiri wewe vibaya kwa ushawishi wake mbaya. Sasa unakuta kwa mfano mtu kazini anaambiwa ya kwamba bwana hakuna haja ya kumbembeleza mke wako, hakuna haja ya kumpenda mke wako, kuwa mkali kwake, kwa sababu ukimwonyesha mapenzi atamea pembe.
Naam. Naam.
Hayo nimeyasikia kule makazini kwetu.
Dhana mbovu hiyo, hiyo ni dhana mbovu.
Dhana potovu kabisa, dhana potovu kabisa.
Naam.
Hati ukimpenda mke wako ni ishara kwamba amekukalia, ishara kwamba umekaliwa chapati, sijui umerogwa na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Sasa unakuta fikira mbaya kama hizo, ikiwa wewe mume utazikaribisha katika mawazo yako kwamba hicho ndicho kitu ambacho unakitafakari kila wakati kila wakati, basi bila shaka tabia yako itaanza kugeuka polepole.
Naam. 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 Hebu tuangazie, kuna tetesi nyingi ambazo wanaume wengi wanamalizia kuchukua wajakazi na kuwafanya wake zao.
Naam.
Kuna wanawake wengi sana ambao wana mathila, wamejawa na jakamoyo.
Naam. Naam.
Sababu ikiwa ipi? Mume wangu alichukua mjakazi, ama nilimpata na mjakazi, ama amekuwa akifanya hiki na mjakazi.
Naam. Naam, naam, naam. Naam.
Mwanamume anapaswa kuwa na mipaka ipi?
Naam. Hilo ni jambo ambalo sasa limeendelea sana katika jamii zetu na hata limegeuka kama jambo la kawaida. Unaona, ukienda katika mtandao wa kijamii kama YouTube kwa mfano, utakuta wameweka video za aina hiyo pale.
Naam.
Lakini kusema kweli, hili ni jambo ambalo ni potofu kabisa, kwa sababu wewe kama mume pale nyumbani, huyu mwanamke unaishi naye kama mke wako, huyu ni ubavu wako, huyu ndio mwenzio, huyu ndio mwandani wako na msiri wako ambaye unakusudiwa kumpenda kwa dhati na kumlinda katika hali zote.
Naam. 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 Naam.
Sasa inapotokea kwamba sasa unamwambaa, unamwacha, unakwenda kumchukua mjakazi wako, waanza kuingia naye katika masala ya mapenzi, basi bila shaka wewe umepoteza nafasi yako kama mume pale nyumbani, umekuwa mlegevu.
Naam.
Ijapokuwa kule nje wako wale ambao mawazo yao yamepotoka, watakwambia sasa huo ndio Uume umekuwa dume, lakini ukweli ni kwamba huko ni kupotoka kabisa. Najua kwamba kuna wale ambao wana visingizio ama vijisababu kusema kwamba unajua mimi mke wangu hanitendei vizuri, oh, nikifika nyumbani hanikaribishi vizuri, na hapa kuna mjakazi ambaye ananikaribisha kwa tabasamu, ashanipelekea maji kule bafuni, maji ya vuguvugu, nimeoga.
Naam. Lakini naam, lakini si huenda ikawa pia wake huchangia pakubwa waume zao kuchepuka.
Naam, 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 hata hilo pia lina naam.
Mfano tu mathalan kisa hicho ambacho nimepata kuelezea cha huyu jamaa aliyechukua dada ya mke wake.
Naam, naam, naam. Kwa kiwango fulani pia hilo pia laweza kusababisha, lakini ndio nikasema yategemea pia na msimamo wako kama mume, wewe kama mtu binafsi pale nyumbani.
Si Naam. Maadili, character.
Umetayarisha vipi moyo wako?
Naam.
Umetayarisha vipi akili yako?
Naam.
Kwa sababu naamini hili si tendo ambalo linakuja tu kutokea ghafla bin vu. Mara nyingi sana matendo yanapotendeka huwa mtu kesha yapanga, anasubiri tu ile fursa na mazingira mwafaka, alafu sasa afanye kile ambacho amekuwa akitamani kufanya.
Naam.
Kwa hivyo ndio maana nikasema ni vijisababu, ni nyudhuru nyudhuru ambazo wanaume wanazitafuta.
Naam. Naam.
Ingawa tena upande ule wa akina wake zetu pia, wao pia lazima watahadhari, kwa sababu kuna jambo hilo.
Naam.
Kwa nini ukampa mume wako kisababu cha kufanya hivyo? Si wewe uwe tu mke mwema pale nyumbani, mheshimu mume wako, mhudumie jinsi inavyotakikana. Akija nyumbani mkaribishe kwa tabasamu. Kama ni unadhifu wa nyumba, wacha nyumba iwe safi, vyombo viwe safi, mavazi yawe safi. Zungumza naye kwa sauti ya upendo na unyenyekevu. Usimpe kabisa sababu ya kuchepuka na kushikamana na mjakazi wako, kwa sababu kuna wanaume ambao nao ni dhaifu, hawatastahamili unapowakosea na watataka kutumia mambo hayo kama sasa kiboko.
Naam. Bwana Salim, tunaishi katika maisha ambayo ina usasa mwingi, uteknolojia, ambapo kwamba wamepata kuondoa mipaka katika jamii.
Naam, naam. Naam, naam.
Ni vibaya kupiga wala kumshika mjakazi, kumpiga pambaja.
Kusema kweli, lazima tuchunge mipaka. Lazima tuchunge mipaka. Mimi pambaja yangu na kumbatio langu, hiki kifua changu ni cha mke wangu. Hata binti yangu naweza kumkumbatia kwa sababu ni binti yangu.
Naam.
Hata mama yangu mzazi, hata nyanya yangu naweza kumkumbatia. Lakini inapofikia mahala pa huyu mjakazi, mimi kama mtu binafsi nitatahadhari. Kwa sababu waweza kuamsha hisia ambazo si sawa.
Naam.
Unaona? Ingawa hilo nalo pia linategemea tena kwa watu wengine, kama kule uzunguni unakuta wazungu wao watakumbatia kumbatia kila mtu. Na hayo ndiyo maisha ya kikwao, washazoea hivyo.
Naam.
Akipata kila mwanamke, hata si kukumbatia, hata kuna kule kubusu kidogo hapa kwenye shavu. Sijui anaita ni pecking ama ni kitu gani, kidogo hapa kwenye shavu.
Nipe. Naam.
Washazoea mambo yale wao. Lakini sasa unakuta kijumla, hizo ni baadhi ya tabia ambazo zaweza polepole zikaanza kukuvutia kwa huyu mjakazi, kwamba una desturi ya kumkumbatia, una desturi ya huko kumbusu kidogo nini, basi kuna hisia ambazo zaweza kuamka ikiwa una afya zako.
Naam.
Kwa hivyo lazima watu wajihadhari.
Mtu hawezi kujitenganisha na familia yake, na namaanisha familia pana, na wakati kwa wakati mwingine huwa tunatembelewa na hizi familia.
Naam, naam. Naam.
Bado nikiwa katika kile kile tu kisa ambacho kilitukia hapa mjini Nakuru, ambapo kwamba kama nilivyoeleza mwanamume akachukua dada ya mke wake.
Ndio, ndio. Naam, naam. Ya mke wake.
Hatuwezi jitenganisha na hizi familia zetu.
Kabisa kabisa.
Ningelitaka tukirejea tuweze kuenenda katika pumziko fupi, tuendelee kuangazia ni mipaka inapaswa kuwa ipi.
Naam.
Mtu anapaswa kuweka mpaka upi kati yake na jinsia ya kike, awe yeyote, ima awe ni dadako, mtoto wako, mpaka unapaswa kuwa upi?
Ndio, ndio. Naam, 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 naam.
Mtazamaji, usiondoke hapo, tunaenenda katika pumziko fupi, lakini tukirejea hili jambo tutapata kulichangia kwa kina. Usiondoke.